Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Sasa leo bwana, naweza kusema deal done kwenye zile apartment zetu za Kunduchi Beach, nao tumefikia karibu 90% ama 99 kwenye makubaliano ya mimi na mteja wangu ambaye tulianza. Kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa, tulianza hizi apartment ziko tatu, tulizianza ikiwa kiwanja kabisa, nikajenga msingi, nikasimamisha na kila kitu, kuweka grili, kupaua na kila kitu. So nao nitakuonyesha ndani na namna ambavyo milango yake, grili zake, mikato yake, na ni nyumba ambazo tumeanza nazo tangu ikiwa kiwanja tambalale kabisa. Nitatembea na wewe nyumba moja moja. Kwa sasa hivi tuingie nyumba namba 1. Hii ni nyumba namba 1 ambayo ndio maana nimesema kazi yangu imefika 99% kwa sababu kitu ambacho mteja ananidai ni hii slabu hapa juu. Hii slabu ndo bado ambayo nadaiwa mimi, lakini soon tutamalizana kabisa. Na nimefanya zoezi la kumwekea milango ya kisasa kabisa, milango ambayo ina kitasa kizuri, milango ambayo ina decoration nzuri, milango ambayo pia ni mizuri kwa ajili ya security. Na mchoro wetu ulivyo, ukiingia hapa, hii ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ni sitting room simple lakini inaeleweka. Huu ni ukuta wa TV ambao mteja atakuwa anatumia kufunga flat yake, na huku mwenyewe atajua arrangement ya masofa inakaa vipi. Lakini pia hii ni room ambayo ni single, sio master. Hizi apartment tunajitahidi kuziweka zisiwe master kwa sababu hata mgeni anapofika aweze kwenda chooni pasipo kuingia chumbani kwako. Lakini nikiwa natoka hapa chumbani nikiwa naingia sitting room, kuna jiko. Hii ni open kitchen. Hii ni open kitchen ambayo ni nzuri, ni kubwa na ya kisasa. Unaweza ukajiuliza kwa nini hii dirisha ni fupi. Kuna makosa ambayo yalifanyika kwenye swala zima la huu ukuta ama hii dirisha la jikoni. Hii ni dirisha ambayo inabidi zipigwe tofali mbili, yani kozi mbili kutoka hapa mpaka hapa. Lengo na dhumuni, hata wewe mwenyewe ukiangalia hapa huwezi kuweka masinki ya maji, yani kwa maji ya kuoshea vyombo na nini, hapa bado panakuwa padogo sana. Kwa hiyo ukiweka kozi mbili mpaka hapa unaipata sinki yako vizuri, unapata sehemu ambayo unaweza ukafanya mambo mengine, kwa sababu ukuta wa jikoni utakuwa ni huu hapa na ukuta wa makabati utakuwa ni huu hapa. Lakini hapa ni sehemu ambayo hata ukitoa bomba kwa ajili ya maji taka ya jikoni inakuwa ni beta zaidi. Kwa hiyo tumeamua tufanye installation ya grill kabisa, and then ni small case tu, ni kwamba mafundi watakuja watajazia hizo kozi mbili zilizobakia. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna hii gap hapa. Na ukiingia huku, hii tumetengeneza korido. Tumetengeneza korido kwa ajili ya kuweka separation ya jikoni na chooni. Na hii korido ni kwamba hapa kutakuwa kuna sinki ambayo ni sinki ya labda umetoka chooni, umeshafanya mambo yako chooni, ushanawa, ushafanya nini, unakuja hapa unafanya final touch ya kunawa. Kutakuwa kuna sabuni special kwa ajili ya kuua bakteria na nini, ili unapopita jikoni na kwenda sitting room uwe mtu ambaye msafi kabisa. Kwa hiyo hii ni option ya mteja. Hapa anaweza akaweka mlango, lakini hapa mlango wa chooni ni uhakika na ni lazima ataweka. Na choo chetu ni hiki hapa, ni choo kikubwa, ni choo ambacho kina nafasi ya kutosha, na kama unavyoona chini kwenye nyumba zote tatu tushamwaga jamvi na nishamwaga zege. Kwa hiyo hapa anytime mtu anaweza akaja mtu wa plaster, tukamfanyia plaster na tukaweza baada ya plaster finishing nyingine kama tiles inaweza ikakaa vizuri, kwa sababu tuna square nzuri, tuna square ambayo tumeidesign vizuri. So hii ni nyumba namba 1, tuende nyumba namba 2. Hii ni nyumba namba 2. Hizi nyumba zinafanana na ndio maana ya apartment zinafanana. Ni nyumba zote ambazo ziko sawa kabisa na haina haja ya maelezo mengi kwa sababu maelezo yake ni yale yale. Ni nyumba ni vile, vipimo ni vile vile, ila tunakuonyesha ni namna gani ambavyo tumeweza kujicommit kwa mteja na tumeweza kumridhisha na tumeweza kumkabidhi jambo lake katika mikono salama. Lakini pia kuna zoezi la upauaji nitalizungumza nikiwa nje. Hilo ni zoezi ambalo nitalielezea nikiwa nje. Kwa hiyo hii ni nyumba namba 2 ambayo na yenyewe nayo tumekabidhi kila kitu. Hii ni nyumba namba 3. Hii ni nyumba namba 3 Ambayo na yenyewe ukitizama tumekabidhi kila kitu na chenyewe mambo yako vizuri kabisa. Kila kitu kipo fresh, vipimo ni vile vile, arrangement ya kila kitu ni kile kile. Kwa hiyo nadhani unaona ni namna gani ambavyo mambo yameenda vizuri kabisa. Sasa twende nje nikuelekeze namna ambavyo tumejitahidi kumodify namna ya kupaua, yani upauaji kwa ujumla, ili uweze kunielewa ni kitu gani ambacho tumeweza kumfanyia mteja huyu kwenye hatua ya upauaji. Ukitizama hii ni mfumo wa hidden roof. Huu ni mfumo wa hidden roof. Huu ni mfumo wa hidden roof kabisa, kwa maana kwamba bati hazionekani. Lakini utofauti huu na wa hidden roof zile ambazo nyingine ambazo zinakuwa gata lake linakaa kati, yani maji yanamwagika ndani, yanamwagikia kati kwenye gata, ni kwamba hii inamwaga maji upande mmoja. Yani hii sura ya mbele, lakini maji yanamwaga nyuma. Na ndio hidden roof ambazo mimi nazizungumza sana, watu wajenge sana hidden roof za style hii kwa sababu hazina complication nyingi, ni small alafu pia zinasaidia kubana bajeti ya bati, mbao na nini. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo ukipaua kwa upauaji huu, hata nyumba kubwa kwanza inapendeza, sura ya mbele na sura ya pembeni na pembeni, mtu anajua ni hidden roof kabisa. Isipokuwa nyuma tu ndo bati linakuwa linaonekana. Kwa hiyo ni upauaji fulani ambao ni mzuri na hauna gharama. Lakini pia kuna tofali ya urembo ambayo tumejitahidi kuiweka. Ile ni tofali ya mwisho ya kulala, ukiangalia pale. Ile baadaye unaweza tukaifanyia decoration yake ikawa ni ya urembo, kwa maana ndo kofia yake. Lakini pia ina kazi kubwa sana. Kazi ambayo inafanya ile tofali maji ya mvua yanagonga pale, kwa hiyo yanashindwa kuingia kwenye tofali, kwa sababu nyumba hizi watu wengi wanalalamika kwamba tofali zinaoza na maji. Lakini ile pale ndo kofia yake, kwa maana ndo kama mwamvuli wake. Kwa hiyo tofali haziwezi kuingia maji na maji hayawezi kuingia ndani ya zile tofali na haziwezi kuoza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo tunafanya kazi zetu kwa uaminifu mkubwa sana. Ukitukabidhi jambo lako, ukitukabidhi project yako, sisi tunakumaliza kila kitu. Huu ni ushahidi tosha ni kwamba raha ya fundi ama uaminifu wa fundi ni ile hali ya wewe kujimanage na kuweza kufanya kazi kwa uaminifu pasipokuwa na longolongo, pasipokuwa na tabu ya aina yoyote, pasipo kumsumbua mteja, ukafanya jambo lake mwanzo mwisho na ukamkabidhi katika hali ya ile ambayo mmekubaliana, kama ambavyo mimi nilivyofanya. Kwa hiyo wadau wangu mbalimbali kwa nchi za nje, wa ndani ya nchi, ni washauri tu, acheni na mfumo ule wa kuanza kudili na mafundi ambao wasumbufu, mafundi ambao watawasumbua, fundi ambao unapiga mara simu. Mimi sipigiwi simu, tukishaingia contact nafanya kazi yako vile ambavyo tumekubaliana, na nakupa na ushauri, idea mbalimbali, nakupa kama ukihitaji apartment, ukihitaji nyumba za kuishi, ukihitaji ghorofa, nakupa budget nzima, unaingia kwenye ujenzi ukiwa unajua unaingia na shilingi ngapi. Namba zangu za simu ni 0659877756, lakini pia kuna namba ya kupiga simu kawaida ambayo ni 0769 39 45 48. Ukiona sipokei simu nitumie message WhatsApp, nitakurudia na nitakupa ushirikiano mkubwa sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe.